Yo, yo, gentlemen, ladies, my name is 4G Real OG, son of the Sanjay. Hii ni Mbagala Media na hii ni show yako pendwa inaitwa The Big Time. Na leo kwenye Big Time, on your eyes bana, tuna Real Boy, msanii wa Bongo Flava. Alikuwa anafanya trap, sasa hivi amejipata kwenye singeli. Nataka tuyajue mengi, ilikuwaje akamove kutoka side 1 kwenda side B, na kipi kilimvuta kwenye mziki ambao sasa hivi unaenda worldwide kwenye mziki wa singeli. Nataka tupige naye mastori mawili matatu, na wewe kama mtazamaji wa Mbagala Media na unayetufuatilia katika all social media, na uweze kutufuatilia zaidi kupitia story ya mwamba Real Boy. Real Boy, welcome to the show. Mambo vipi?
Mambo poa, vipi?
Mzima?
Kama kawaida.
Sasa mimi nataka kujitambulisha kwa sababu mimi siwezi kukutambulisha realifika, wewe unaweza ukajitambulisha, wewe ni brand bana. Kwa majina utajitambulisha na nini kikubwa umetuletea hapa Mbagala Media leo?
Kwa majina naitwa Real Boy au 255 Brand. Napenda kuwakaribisha au kuwaletea Mbagala Media. Kuna wimbo wangu nimetoa ambao unakwenda kama utajua ujui. Ya, hilo ndo mashabiki.
Na in short ni watu wote wanaokufuatilia Real Boy. Real Boy, last time nilisikia unafanya trap. Lakini hivi karibuni stories za chini ya maji kutoka kwenye vyanzo vyangu vya habari nasikia Real Boy unafanya singeli. Na nadhani hata kwenye hii nyimbo uliokuja nayo leo ambayo ni Utajua Ujui ni singeli, si ndio?
Ya, singeli.
Ilikuwaje ukamove kutoka kwenye trap hadi kwenye singeli? Short of story.
Ya, kutoka kwenye trap mpaka kuja kwenye singeli, kwanza nimeangalia mziki wa biashara ambao mziki unaenda, mziki unafanya mziki in short kwamba unafanya mziki unaenda. Kwa ikanibidi nihame au nisihame kabisa, lakini nitoke sehemu moja kuja sehemu nyingine kutokana kama mfumo wa biashara. Kwa nimekuja kuwaletea singeli, lakini sitoacha trap kwa sababu ni mziki ambao mimi umenianzisha na mimi pia nimeanza kuupenda na nimeanza kuufanya. Kwa hiyo nipo pande zote mbili, kutoka kwenye singeli na kuja kwenye trap, trap kwenye singeli. Ya, nafanya hivyo kutokana na biashara na nitumaji.
Okay. Role model wako katika mziki wa singeli, na nikimaanisha kuna wakongwe ambao tunaona hapo kwenye singeli muda mrefu, kuna watu wanafanya vizuri mpaka sasa hivi tunavyozungumza hapa hapa Tanzania na wengine wakitokea huku huku Temeke Mbagala. Nani role model wako katika mziki wa singeli?
Kwenye mziki wa singeli mtu ambaye nilikuwa nimemwangalia sana kutokana na mimi pia uimbaji wangu, nimwangalia sana Manifongo kwa sababu alikuwa na ladha fulani vile kama tuseme kama singeli rap hivi. Yeah. Kwa yule mtu ambaye akaniweka, nilikuwa namfuatilia nikaona kwamba kumbe hata naweza nikahama kwenye trap kuja kwenye singeli. Kwa hiyo ikanibidi na mimi nifanye. Kwa hiyo yeye ni role model ambao mimi namwangalia na brother. Kwa hiyo yeye ndo kanifanya mimi nije kwenye singeli.
Okay. From the trap to the singeli, haujapoteza labda mashabiki zako, labda mwitikio wameupokeaje huo kwamba huyu ni mtu ambaye tulikuwa tunamfuatilia kwa muda mrefu lakini kahama kutoka kwenye trap hadi kwenye singeli? Mwitikio umekuwaje baada ya wewe kuhamia kwenye singeli?
Kwa mashabiki nadhani sidhani sana kama watakuwa wamehama au wamepotea, kwa sababu singeli inayofanya ni singeli ambayo ni tofauti, sio singeli hii ambayo inaiweza kuifahamu labda ipo. Mimi nafanya muundo wa trap singeli. Kwa hiyo nadhani hata ukiangalia Tanzania, kwa hiyo muundo wa singeli inayofanya ni tofauti. Kwa hiyo mashabiki zangu nadhani bado watanifuatilia kwa sababu wanapata ile ladha ambao walikuwa wanaipata kule nilipokuwa kwenye trap. So nadhani wananipokea. Na
Ni vitu gani ambavyo umeviona katika mziki wa singeli vilikuwa vinakosewa? So wewe hadi kuja kwenye singeli unaweza ukafanya revolution, unaweza ukafanya mabadiliko makubwa. Kuna sehemu labda walikuwa wanakosea na nini na vitu kama hivyo hapo, lakini wewe umekuja kufanya kitu cha tofauti kabisa katika mziki wa singeli.
Naweza nikasema kwamba hakuna kitu ambacho amekosea, kwa sababu kila msanii anakuja kwa ubunifu wake. Kwa hiyo kila mtu ana ubunifu wake. Sasa siwezi kusema ubunifu wa mtu fulani kakosea, hapana. Nachopenda kuamini kwamba mimi ubunifu wangu ni bora kuliko mtu yeyote. Hicho ndo napenda kuwaaminisha na kuamini mwenyewe kwanza mimi nafanya kitu bora kuliko yoyote Tanzania.
Real Boy 255 Brand ni mtu wa namna gani kwa asiyemfahamu maisha ya nje ya mziki?
Mimi ni mtu wa kawaida tu ambaye napenda kuishi vizuri na wana na washikaji, tunaishi poa. Kwa hiyo hakuna, yani kwamba hii ni reality kwamba mimi haya na maisha yangu, yani unavyoniona hivi ndio naishi hivi. Kwa ukienda pande zote napoishi nini, yani washikaji zangu watu wote wananijua kwamba hii ndio naishi hivi. Siwezi fake life bro.
Okay. Tumekuwa tukiona wasanii wengi wakubwa wa Bongo Flava wanafanya korabo na wasanii wa Singeli. Ni kama mziki wa Singeli unasogea hivi, unaenda mbali, unaenda zaidi hata tulivyokuwa tunafikiria. Ni msanii gani ambaye unafikiria ukipata naye korabo mnaweza mkaua kwenye jiwe moja?
Kwa msanii ambao nimemfikiria, wapo wengi. Wapo wengi sana. Siwezi kumtaja fulani au kuto kumtaja fulani kwa sababu unajua mambo ya biashara na muziki. Kwa hiyo ila wapo wengi natamani kufanya nao kazi. Kwa hiyo atakayejitokeza bwana dogo, tukae hapa, tutakaa tutafanya kazi kwa sababu muziki ni biashara. Yeye akikubaliana na mimi na mimi nikikubaliana naye, it's okay, tunafanya.
Simu ya nani unaweza ukaipokea haraka ukipigiwa kwa wakati mmoja kati ya Diamond na Alikiba katika kufanya korabo katika mziki wa Singeli?
Kwa upande wangu nadhani simu ya kwanza kupokea itakuwa ni ya Diamond.
Why Diamond?
Sio kwamba nasema Diamond Alikiba simuheshimu au Alikiba sio mtu mkubwa, hapana, lakini naangalia biashara. Nani atakupokea kwa haraka na nani hawatakupokea kwa haraka. Na sizungumzi hivi kwa sababu namvunjia heshima bro, lakini naangalia biashara natakaje. Mimi nitaenda kwa Diamond brother. Diamond anaweza kusema ni mtu wa kwanza kupokea simu yake.
Okay.
Sababu hakuna, lakini Diamond ni mtu wa kwanza. Kwa upande wangu nazungumza kwamba mimi ndo msanii wa kwanza wa kuleta muziki wa Trap Singeli Tanzania nzima. Nadhani duniani kwamba hakuna muziki huo wa Trap Singeli. Kwamba mimi najipa namba moja. Hao wengine wote watajichagulia namba zingine huko nyuma. Kwa hiyo kuna 2, 1 ngapi? Kuna 2, kuna 3, kuna ngapi? Watajichagulia wao. Kwa sababu naamini ninachokifanya.
Mimi nadhani ni mtu wa kwanza na ni mtu ambaye nakufuatilia sana Real Boy kutokana na kazi hii. Ni kazi imetoka iko vizuri. Vipi, kuna official video au kwanza tunatembeza audio kwanza ifike hatua fulani alafu then ndo tuna drop kichupa?
Kichupa kipo kwenye ratiba cause tuna kila kitu ni mipango. Kwa sababu mipango ikikaa vizuri lazima kitatoka kichupa. Yaani kichupa ni jambo la lazima. Ni lazima itoke kichupa, ila tunaitembeza kwanza audio, then baada ya siku kadhaa tutakuja kwa mashabiki kuja kufanya kichupa. Tutawaelekeza bwana, hapa sasa ni muda ambao wa kufanya kwamba ile video yenu pendwa ni hii sasa. Kwa hiyo tunaomba, tunawakaribisha mashabiki waendelee kutufuatilia ili watupe nguvu kufanya vitu vingi zaidi na kuwatolea kichupa kama hivyo ninavyozungumza.
Real Boy ni msanii ambaye yuko under management au ni independent artist?
Sina management, niko mwenyewe. Na kama akijitokeza mtu kwenye management it's okay, kwa sababu sina biashara na mtu yoyote, nafanya muziki mimi kama mimi, kwa sababu mimi najitegemea kwa kila kitu.
Okay. Mziki wako unaofanya katika mazingira ya namna gani? Ni kwamba kuna namna ambavyo una timu labda inayokusupport, bwana wanangu nikiachia kazi tukimbie pale YouTube, au kuna timu ambayo sio management, ni timu ya washikaji wanakusupport? Yani kati ya management tayari ulishasema hauna, na timu ni unataka kuniambia huna timu ya watu ambao wanamfuatilia Real Boy 255 Brand?
Timu huwezi kukosa, kila msanii anakuwa na timu. Na sio kila timu itakukubali. Na sio kila mtu atakayekuja kukutazama ulichokifanya ili akazungumza bwana umefanya kitu kizuri. Hapana. Timu ipo, naweza kusema hivyo, lakini sio wote wananikubali na sio wote hawanikubali. Hiyo timu ipo.
Mimi ningependa kukuuliza swali, na hili swali napendaga sana kumuuliza kila mtu ambaye napataga nafasi ya kufanya naye exclusive. Ni muda gani sasa unafanya mziki?
Ni muda mrefu kidogo, lakini kuna kipindi nikafanya nikapotea. Sasa hivi nimekuja. Kwamba sasa hivi nafanya muziki. Yaani kwamba muziki wanipokee, kwamba hii afe kipa, afe beki, yaani kwamba hii sasa ni muda wa kufanya muziki.
Kupokee. Lazima tuondoke.
Yaani lazima tuondoke, yaani na tutafika.
Real Boy yupo kwenye mahusiano?
Mahusiano hapana, sio kwenye mahusiano.
Uko single?
Niko single, niko single.
Jamani, yuko single? Ni brandi, yuko single? Dada, changamkeni. Before siko sure kama ulikuwa single hiyo time yote. Si hivyo. Mahusiano yashakuwa sehemu ya kuaffect mziki wako?
Yeah, ishatokea.
Kama mara ngapi hivi?
Kama mara moja hivi, lakini haikuni affect sana, lakini isha kunipagawisha kidogo.
Okay.
Yeah.
Familia labda na washikaji wana support gani katika mziki wako? Kwa sababu kuna watu tuna washikaji ila wakubali vitu tunavyovifanya, lakini tunaishi nao, ni washikaji zetu, tutafanyeje? Wewe kwa washikaji zako, familia, ndugu, brother, kaka, nani nani, nani, wana support vipi katika mziki wako unaofanya? Real Boy mwenyewe.
Kwa washikaji nadhani wapo.
Ambao wanasupport kazi zangu na kila nikifanya kazi najua nayo Bennett na nafanya nao. Lakini kwa upande wa ndugu nadhani hakuna ndugu ambaye sio bless. Yaani kila ndugu yangu nitakayefanya kazi nadhani watakayesikiliza anasema ndugu yangu jitahidi, fanya na ufanye tena. Kwa hiyo kwa upande wa ndugu hakuna mtu ambaye asio ni support. Kwa washikaji wapo wanaonisupport na wapo ambao wanisupport, ipo hivyo.
Tutegemee yapi baada ya wewe kuhamia kwenye singeli ambayo unakuja nayo Real Boy, ili tuweze kuwa motivated zaidi?
Tutegemee makubwa, tutegemee makubwa, tutegemee singeli ya tofauti na tutegemee trap ya tofauti, kwa sababu yote vitu ambavyo vipo na vyote nimetoka kwenye trap naenda kwenye singeli. Kwa hiyo hawa wa singeli wajipange.
Okay. Mimi nina kitu hapa lazima nikuulize kwa sababu ni issue ambayo inawafata sana, especially upcoming artist. Kutembea na mishangazi, kulelewa, hiyo kwako imekaaje?
Sina mishangazi.
Kweli?
Sina mishangazi na sifikiri, cause najua maisha yangu napambana vipi, nafanya nini ili maisha yangu yaendelee.
Unaishije kaka?
Kulelewa sio sehemu ya maisha yangu. Kwa sababu najua na mwanaume napambana na mambo yangu mengine yanaendelea. Hilo sio issue yangu ndugu yangu. Yeah.
Kuna namna ambavyo ushe kufanyaga kazi na producer alafu kazi hiyo ikapotelea hapo katikati, yani ikawa ni changamoto. Maana walio wengi tunasikia producer kauza kazi yangu, producer kaufuta kazi yangu, producer kafanya kitu fulani. Wewe katika changamoto zako za kufanya project zako za kurekodi studio na nini, ushakutana na changamoto kama hiyo?
Changamoto ipo, lakini nadhani haikuwa ile ya kusema producer kuuza kazi yangu, lakini changamoto iliyokuwepo labda ya kutokukubaliana, labda masuala ya kazi. Unajua kazi inakuwa nyingi, sometimes mtu unamfuatilia inabidi sasa, sasa mbona hii imekuwa too much, inabidi usimame ustop, ili yeye akiwa na muda atakwambia sasa niko free tufanye kazi ile tulioiacha. Kwa hiyo nadhani changamoto zipo za kawaida tu ambazo kila msanii anapitia kwa producer.
Okay. Yo, yo, it's a real boy 255 Brand. Yes, ni mnyama mwingine tena katika mziki wa Singeli. Last time tuliwaambia Singeli inaenda worldwide na nadhani nalithibitisha hilo. Naona mnyama kama huyo kaama kutoka kwenye trap hadi kwenye Singeli, kaja kuyafanya makubwa na watu wanao support Singeli wanazidi kuipeleka mbali zaidi. 254 Boy ni mtu ambaye amekuja kwa ukubwa zaidi katika mziki wa Singeli, kwa sababu ukienda pale mjini YouTube ukasikiliza hiyo kazi yake ambayo inaenda kwa jina la kwamba Utajua Aujui, ni bonge la kazi, ni ngoma ambayo inachezeka, ina madini fulani humo, kuna sound zimechanganya humo mpaka unakuja kupata mziki mzuri na mtamu wa design kama ile. Nitaomba utupe kionjo walau kidogo kwa ajili ya faida ya mtazamaji anayekutazama kwa sasa aweze kujua ni kwa nini Utajua Haujui. Eti eh?
Yeah.
Minafosi mipango nye mnafosi bando chawachaweka kando, utajua hujui, litakukuta jambo, unaweza kula huku ukiliwa mambo, utajua hujui. Minafosi mipango nye mnafosi bando chawachaweka kando, utajua hujui, litakukuta jambo, unaweza kula huku ukiliwa mambo, utajua hujui, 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 utajua hujui.
Hey, yo, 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 yo. Wanamuita Real Boy 255. Bana, goma liko mjini YouTube pale na whole digital platform lipo linatembea. Yaani inamaanisha kwamba mtu akihitaji kupata kazi yako, kukusupport, kusubscribe na kukufollow na vitu gani, wewe unapatikanaje kwenye hizo social media?
Kwa upande wa YouTube unaweza nikapatikana kwa jina la Lil Boy au kaandika 255 Brand pia utanipata. Kwa upande wa TikTok na pia jina ni hilo hilo Lil Boy 255 Brand utanipata. Yaani kwamba mitandao yote inapatikana kwa jina hilo. Yaani hakuna sehemu ambapo nimepinda pinda. Kwa hiyo utakapoamua kuenda kunisupport ni wakati wako sasa. Kwa sababu kote natumia jina hilo hilo na ndio jina ambalo linanipeleka.
Bana, asante sana Real Boy 255, nahisi kubarikiwa sana kwa sababu ni mtu ambaye anafanya mziki mzuri kama unavyosikia. Ni mtu ambaye amenyooka. Ukisikia trap singeli ndo hii hapa sasa. Ladha yake ni kali sana, mistari kanyooka na ndo kama hivyo hapo. My name is 4G Real OG son of the SNJ na hii ni Mbagala Media. Behind the camera wanamuita Mogadishu, mnyama mkali. Yo yo, bana, asante sana my brother. Pull up, pull up, pull up.